Uwe, wacha nicheke kidogo. Kumbe dunia iko na mimba kweli. Siku dunia itazaa hii mimba yake ni siku ya kiyama. Ndio hiyo mtoto itatoka nje, itajulikana ni watoto gani. Ndio ukweli itajulikana. Kwa nini nacheka? Nacheka kwa sababu wangapi wanajua huyu jamaa anaitwa Gwash? Gwash mwenyewe. Gwash mwenyewe ndio ilisemekana ni step brother ya Maxwell ambao mnasemekana sasa yuko kwa hospitali. Eh? Gwash mwenyewe nani anamjua Gwash mwenyewe? Eh? Gwash mwenyewe alichukua, mi pande Gwash character alichukua kwa act ni perfect. Na aliact mzuri sana. Alikuwa anapiga pata boss yake ambaye anamlipa kwa act. Alikuwa anapiga paka Samaritan. Alikuwa anatukana paka Samaritan. Gwash mwenyewe, Gwash wewe ulitumia opportunity mzuri. Ulikuwa unalipwa bado, ulikuwa unawapiga bado, ulikuwa unatukana bado, kwa sababu ulikuwa unalipwa. Alafu hao wale ambao wanatazama wale wa Kenya kama sisi wajinga tulikuwa tunatazama, tunaamini ni ukweli, tunakufia, mabundles tunanunua, ma wifi tunalipa kwa mwezi, lazima tuwatch hii kitu ni ukweli. Tulikuwa tunakutukana huku, tulikuwa tunakuongelea vibaya, tulikuwa tunakusengenya huku, tulikuwa tunasema vitu mbaya mbaya kwako. Kumbe wewe uko job, uko contracts, uko mwaradi, unafanya kazi, uko kazi unalipwa. Vitu unafanya ni vitu wewe hutaki kujua, unalipwa. Hapa tumeng'ang'ana sisi wa Kenya hapa na wale ambao wako nchi za nje. Masista zangu wako Gulf, masista zangu wako Saudi Arabia, masista wangu wako whatever ile nchi ambao wako mbalimbali. Wanang'ang'ana hapo wakitukana, wanang'ang'ana hapo wakisema uko na tabia mbaya kama familia yako. Wanang'ang'ana wakisema kama wewe ungekuwa mtoto wao ungekuwa umesha kuua, wangesema kufanya nini na nini. Kumbe ndugu yangu, wewe uko kazi. Kumbe ndugu zangu, wewe unalipwa. Kumbe ndugu zangu, wewe kila kitu unafanya unalipwa. Ndugu yangu, wewe kitu ambao umefanya, umefanya kitu mzuri sana. Vile ulikuwa na act, umelipwa mzuri sana. Vile ulikuwa na act, umefanyia kazi mzuri. Umewapiga, umewatukana, umewadharau, mpaka kiti unakanyaga na viatu, bado unalipwa juu ya kufanya hivyo. Kwa sababu hiyo contract ulikuwa unalipwa. Ukikosa kulipwa contract, mtu wangu, si unatoa siri? Eh? Walikulipa. Hapo watu wengine wanakutukana, wanakukejeli, wanakuongea vibaya, na tukisema ni uongo, wanalalamika huko. So katikati sisi ambao tulikuwa tunatukana, katikati sisi tulikuwa tuna watch, katikati sisi tulikuwa tunaongea vibaya, nani ako na hasara? Au nani amepoteza? Ni sisi tumepoteza au ni wewe Max nini? Gwash wewe ndio umepoteza. Gwash wewe uko sawa. Wewe pesa yako iko kwa mfuko na umeact vile inatakikana na umeingiza pesa kwa mfuko. Na hiyo pesa tena umelipwa ni pesa watu wa Gulf. Pesa hiyo umelipwa ni pesa wale ambao wa Kenya wako nje ambao wanawahurumia, kwa sababu hiyo pesa ilitoka kwa ile mchango. Mchango hiyo ilikuwa inachangiwa. Maxwell ni maskini, amefukuzwa kwa nyumba, mtoto ya yatima, anadhulumiwa na Dipopo mwenyewe, anadhulumiwa na baba yako. Max, nani? Gwash, uliact vizuri, uliact perfect, uliact nice, uliact good. Mimi sioni hasara yote kwako, sioni ubaya yote kwako. Wewe endelea kuact hivyo, endelea kuact hivyo kila siku, endelea kufanya acting mzuri hivyo. Kwa sababu gani? Wale wana hasara ni wale ambao wakutazama, wale ambao wanapiga kelele, hao ndio sasa kwa hasara. So wewe endelea kuact hivyo Max, endelea kuact usiku na mchana, act hivyo. Wala tume pesa na tuna pin namba, tunaenda live, tunaenda live, tunaenda live. Maxwell amefukuzwa bana, Maxwell kwa hospitali, tunaenda live, pin number, tunaenda live. Ehe, hao ndio kula pesa yako. Gwash, ulifanya vizuri sana. So wale ambao wako na masikio na wasikii, wale ambao wako na masikio, macho na waoni, wale ambao wako na akili na watumii, wale ambao wako na mdomo na waongei, wacha tuseme, wakasirike, wafurahie, wafanye nini, ukweli umeshatokea. So afadhali unyamaze silent au utoke nje apologize. Hivyo tu, si mambo ya kutishia watu, si mambo ya kuonyesha watu bila umesoma, si mambo ya kuonyesha watu bila wewe ni mjinga, si mambo bila kuonyesha watu bila wewe ni mnono, si mambo bila kuonyesha watu wewe ni mfupi, si mambo ya kuonyesha watu bila uko na nguvu. La, ukweli umeshatokea.
Bilanda mesa tokea ni kutoka nje na kuomba msamaha, mambo yaende mbele, ukaribishe pale umeharibu. Gwash ndio nilikuwa nataka kuongea. Character ambao Gwash alichukua character mzuri sana na alifanyia kazi vizuri sana. Alikuwa anakaa kwa kiti paka na viatu, haogopi. Matusi akona kibao, madharau akona kibao, fujo pia wanatandika. Like the video, share the video, subscribe the channel.